Sana TV.
Nitambue uwepo wa wageni wote, lakini mgeni wetu mjukuu wa Mtume ambaye umetoka kutoka Kenya umefika kwetu, karibu sana hapa. Wewe kwako ni nyumbani, tunakushukuru sana kwa kuja. Lakini tumefarijika kwa mawaidha yako, maneno yako ambao umetuasa sisi tuliokuwepo hapa uwanjani, lakini kupitia vyombo vya habari umewaaza Watanzania wote. Dunia nzima inapenda amani iliyokuwepo, na wewe leo hii umetuambia. Tunakushukuru sana kwa darasa ambalo umelitoa. Lakini nikushukuru sana kaka yangu shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Najua baada ya hapa una safari, lakini umefanya jambo kubwa sana ya kuweka kumbukizi za kuzaliwa kwa mtume wetu. Umefanya jambo kubwa sana. Hiki ni kielelezo cha rehema kwa ulimwengu wote ambao mtume wetu aliuleta kwetu sisi duniani. Lakini kitendo hiki ambacho kinaendelea kufanyika, ambacho kimeletwa na mtume wetu, ni kitendo ambacho unaweza kusema ni mfano wa uadilifu, ni mfano wa huruma ambao mtume ameuishi katika maisha yake yote, lakini ni mfano wa haki ambayo imeendelea kuwepo duniani lakini na Tanzania yetu. Ni mfano wa msamaha, msamaha mkuu ambao kiongozi wetu wa dini amekuwa mara zote akizungumza kwenye maandiko matakatifu. Na leo hii katika bango letu inaongeza sehemu ya kazi ambazo mtume wetu alikuwa ameuleta, swala la upendo, umoja na mshikamano. Hivyo kwa niaba ya serikali, kupitia kwako shehe wetu wa mkoa na viongozi wetu wa dini, tunawashukuruni sana kwa kuendelea kuomba na kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuruni sana, hamjawahi kuchoka kumwombea rais wetu, na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazunguka nchi nzima kuwaeleza Watanzania amefanya nini katika kipindi cha miaka 5 na anatazamia kufanya nini. Lakini katika kipindi chote hiki mmeendelea kumwombea rais wetu, viongozi wetu wa dini. Tunawashukuruni sana kwa niaba ya viongozi wote wa serikali. Hiki mnachokifanya ndicho kinacholeta umoja na mshikamano Tanzania. Umoja na mshikamano hauwezi kuletwa kwa mitutu ya bunduki. Amani yetu haiwezi kuletwa kwa kuwa na askari wengi. Amani yetu inaweza kuletwa kwa viongozi wa dini kuendelea kuhubiri amani na mshikamano, kuendelea kuhubiri umoja na mshikamano wetu. Hivyo kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana. Niwahakikishieni serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko makini na itaendelea kuwa makini kuhakikisha katika kipindi chote hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi amani yetu inaendelea kulindwa kwa hali yoyote ile. Na niwahakikishieni hata katika kipindi cha kupiga kura tutaendelea kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Baada ya kusema hayo, kwa niaba tena ya mkuu wetu wa mkoa niwashukuruni sana kwa mwaliko huu, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa niwatakie maulidi njema. Lakini tumekumbushwa na naibu spika, kesho tuhakikishe tunakwenda kuswali, tusije tukapitiliza kwa usingizi, kwa kujifanya kwamba tumekesha sana. Tukumbuke na kesho tunayo ratiba sana. Asante na kushukuru sana kwa mwaliko.